Napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wazima na kuwepo hapa leo, siku muhimu sana. Natambua uwepo wa President wa Young Africans Engineer Hersi, wa Rais Bwana Arafat, mwanasheria wa Young Africans Advocate Simon, CEO kubwa lao Bwana Mbata na mkurugenzi wa sheria wa SportPesa. Mimi niko na mengi sana ya kusema, lakini nitafupisha kwa uchache sana. Kwanza historia fupi. Kampuni yetu ilianza shughuli zake hapa Tanzania mwaka 2017 na ni kampuni pekee ambayo ilijipambanua kwamba pamoja na kufanya biashara tulitaka sana kusaidia maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Naomba nirudie, hiyo ndio kitu key. Wakati tunaingia kwenye biashara ya betting 2017, SportPesa ni kampuni pekee ya biashara ya betting ambayo ilijipambanua kwamba inataka kusaidia kuboresha maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Na kutokana na hilo, moja ya mambo ambayo makubwa tuliyafanya wakati ule ilikuwa ni kuingia mikataba ya udhamini kwa klabu ya Simba Sports Club na klabu ya Young Africans Sports Club. Lakini wakati huo vile vile tukawa na Singida United. Mnajua 2017 hali za klabu zetu hizi zilikuwa namna gani? Ilikuwa ni shida kwa upande wa Simba na kwa upande wa Young Africans. Kadiri miaka inavyokwenda, ule mkataba wa miaka 5 ulisaidia kwa kiasi kikubwa kuleta, siwezi nikasema kwa kiasi kikubwa sana, lakini financial stability, angalau kulikuwa na fedha zinazoingia kuweza kusaidia klabu zetu hizi. Na katika kipindi hicho pia katikati hapo tukaanzisha mashindano ya SportPesa Cup kama mnakumbuka. Lakini SportPesa ikaleta klabu kubwa ambayo inajulikana duniani ikitoka Uingereza, klabu ya Everton ambayo inacheza katika Premiership kule. Na hatimaye tukaleta klabu ya Sevilla kutoka Spain. Zote hizi zilikuwa ni juhudi zetu kuiweka Tanzania katika ramani ya ulimwengu, sio ya Afrika, ya ulimwengu, na kusaidia vile vile dhamira ya serikali kuitangaza Tanzania, kwa sababu tumepata wageni wengi kutoka nje ambao walikuja kwa minajili ya utalii. Tumekuwepo na clinics za mafunzo ya mpira wa miguu kutoka kwa kampuni ambazo tulikuwa na ushirika nazo Uingereza, Hull City, Southampton, Arsenal, walikuja kina Kembo hapa na wengine wengi walikuja kwa ajili ya kusaidia kuitangaza Tanzania. Naweza nikasema kwenye upande huo tulifanikiwa sana. Nimependa mafanikio ya Young Africans Sports Club kwa sababu waliweza kujitathmini katika kile kipindi walichokuwa wako katika matatizo, kwa maana ya hardships za kiuendeshaji, za kifedha, na ujio wa Bwana Ghalib pamoja na Engineer Hersi na Senzo na wenzake waliweza kuitazama vizuri, waliweka Young Africans kwenye x-ray. Sijui siku hizi kuna, ukiondoa x-ray kuna MRI sijui yani waliangalia vizuri Young Africans, kuiangalia nguvu zake, udhaifu wake, wameangalia opportunities ni wapi, na wakaangalia hata threats.
MRI, the latest. Kwa kipekee kabisa nitoe nafasi hii kukushukuru Mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini ya bodi ya wakurugenzi ya SportPesa, kwa niaba ya klabu ya Young Africans, kwa niaba ya uongozi mzima tukiambatana na kamati ya utendaji iliyokuwa hapa, tunachukua fursa hii kukushukuru sana, lakini kukuhakikishia ya kwamba klabu ya Young Africans itatekeleza yote yaliyokuwa kwenye mkataba huu.
Asante.
Sisi ni waumini wakubwa wa kutekeleza mkataba na vipengele vilivyomo kwenye mkataba. Ndugu wanahabari, hapa ndiyo mahali ambapo SportPesa atakwenda kuenjoy huduma yake ya kuwa mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans. Eneo hili litakuwa ni sehemu ya mkataba wa klabu ya SportPesa, wa kampuni ya SportPesa ndani ya klabu ya Young Africans. Na sio tu hivyo, yako maeneo kadhaa ambayo SportPesa atakwenda kupata huduma kupitia klabu yetu ya Young Africans. Lakini pia nichukue fursa hii kutangaza rasmi kwamba klabu ya Young Africans kesho itatangaza rasmi jezi yake mpya kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022 2023, na niwaahidi na nikuahidi mdhamini wetu, itakuwa ni jezi bora kuliko jezi zote zilizowahi kutangazwa na klabu ya Young Africans.
Asante sana. Naam. Naam.
Sisi Young Africans ndio tunao set standard ya jezi na sisi ndio huwa tunaibiti hiyo standard ya jezi.
Sahihi.
Kwa nakuhakikishia sehemu ya SportPesa kwenye jezi hiyo itakuwa ni hii, na quality yake itakuwa ni namba moja Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Naamini sana. Mimi nakuamini sana sana sana. I trust you. Asante sana. Mzee Oscar. Ni na haribu taratibu. Siku moja tarehe 4 ya mwezi huu ni kwenye kamati yetu ya bunge tulitembelea Arusha. Tukaenda sehemu moja inaitwa Babati. Kuna shule moja iko mbali sana ya mjini. Kwenda kuangalia kazi anayoifanya Mama Samia Suluhu Hassan ya kujenga madarasa. Sasa tukaingia, kuna madarasa mazuri, yani in the middle of nowhere, yani huko kijijini kabisa. Tukaingia kwenye darasa moja, nikazungumza na wale wanafunzi, wengine darasa la pili, wengine la tatu. Nikamuuliza, unamfahamu kiongozi fulani? Basi wale watoto wamekaa kimya tu. Unamfahamu mtu fulani? Wamekaa kimya. Je, nikasema mnamjua huyu? Watoto wote wakalipuka. Mayele. Basi nikawapigia ile, wakafurahi kweli. Ina maana bwana huyu jamaa anajulikana hata huko ndani kabisa ambapo huwezi kuamini. Hivyo Young Africans, hongereni sana, mmefanya kitu kimoja kikubwa sana, kutengeneza kitu ambacho Watanzania wanafurahia nacho. Na sisi tunajisikia fahari sana kufanya kazi na nyie jamani.
Nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante. Nawashukuru sana viongozi kwa matukio haya matatu.
Basi bila kupoteza muda, moja kwa moja ningependa pande zote mbili, nikimaanisha upande wa SportPesa na Young African Sports Club, wanasheria, kazi ndio inaanza, kuchukua mikataba pamoja na mashahidi wote kusign.
SportPesa
Oscar, naomba usimame nyuma ya Mheshimiwa Tarimba ili tuweze, wakati mkataba unasainiwa, muwepo kama mashahidi na tuweze kupata picha nzuri kabisa kwa pamoja.
Initials. Kumbe ni huko. Tunapeana.
Meza kuu, naomba msimame muonyeshe mkataba. Hii ni tukio la Mfunue upande wa ambapo mkataba umesainiwa, waone kwamba huu mkataba ni umesainiwa.
Sasa songe counter sign out.
Naomba mje mpandishe. Sogea hapo usimame. Ya. Rais anapokea cheki na wachezaji wanakuwa hapo kama mashuhuda wa kukabidhiwa cheki hiyo. Naomba tupate picha nzuri. Asanteni sana. Asanteni sana. Sasa hii cheki